Kwa majina anaitwa Malcolm Fakidus Magoha, ndiye mwenyekiti wa kitongoji mahali hapa na ndiye niliyeweka hilo bango. Lengo la kuweka bango, mimi sina swali, ila tu niko hapa kwa ajili ya kumwombea kula mama yangu. Mimi endapo kama nitapata watu ambao wa kumsapoti mama yangu, basi kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu haina haja ya kulia serikalini. Ndio maana ikafika mahala hata mwenye kama mwenyekiti wa kitongoji nimechoka, bora niwe na watu, na sio huko upande mwingine unakosema kwa mabalozi. Sisi hatuna mabalozi. Nikifanya tu hivi unaelewa. Sasa baada ya kuomba tuna, yani, unajua serikali yetu ni ya kwa hiyo ina njia za panya kama unavyozungumza. Na mimi nika organize na wananchi wangu wa mahali hapa, wananielewa. Mwanzoni kabisa nikaandika pale pale palipoandikwa kwa kushirikiana, pale nikaandika tunaweza bila kuwezeshwa. Nikaona acha isiweke maswali watu wengi, niweke tu kwa kushirikiana. Kwa kushirikiana, naomba nishirikiane na wewe, ila hiki sio cha kijiji. Mimi nimeamua na wananchi wangu wa Nyamunoge, tunaweza kwa kushirikiana, tunaweza na tunaweza na tunaweza. Hivyo basi niwaombe watu wa Nyamunoge, sehemu nyingine, Mji Mwema, Kanyange, wapi, Mayavile, Iholo, Mwembetogwa, wote ninamwomba. Naam. Aha, sawa kabisa. Nimekumbushwa hadi Zanzibar. Hapa pana mtaa unaitwa Zanzibar, nako pia tunaomba. Huko Zanzibar ndiko aliko dada yako. Kwa hiyo hadi kule pia tunaenda kuomba kula ili tuungane kwa ujumla, kwa umoja. Asante sana, na bila shaka utapita, kwa sababu mimi sina haja ya kueleza sera zake. Sera zake pia zimejieleza, ni nzuri na anaonekana ni wa kimungu zaidi, na watu wa Mungu wanasemaga kweli. Asante sana.
Aisee, kaka yangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Toka nimeanza mikutano yangu, wewe ni mtu wa pili. Mtu mwingine tumempata Iholo jana, ni kiongozi wa serikali ya mtaa. Akasema, mama, bahati nzuri siku ya kupiga kura hatuendi na chama, hatuendi na kadi ya chama, tunaenda na kitambulisho cha mpiga kura. Akasema, mimi ni mwana CCM, lakini nitakupa kura na wananchi wangu wa eneo langu, kwa sababu sasa hivi tunaangalia mtu, vyama vimetuchelewesha sana. Asante sana kakaangu, Mungu akubariki sana. Sasa nikupe siri, mimi ni mwanasheria wako kuanzia sasa, kwa sababu wataleta chokochoko. Mimi sinajua, akikugusa mtu tu ndo umaskini wetu utaishia kwake. Tena akikusogelea hivi, kaka sogea hapa tuweke mfano, sogea hapa. Akikusogelea ikolo iruhakitile, unasogea kabisa kuguse, akuguse tu, yaani akikugusa dondoka hapo hapo, usiamke mpaka mimi nifike. Huu ndio ukweli. Watu kama hawa wanaoongea ukweli, CCM ina tabia ya kuwachokonoa chokonoa na kuwatishatisha. Utafikiri wanakulaga kwao. Wewe unalipwa shilingi ngapi wewe? Kama mwenyekiti wa kijiji halipwi, wewe unalipwa? Umenielewa? Huyu wataanza kuchokonoa chokonoa. Hivi sasa hivi tu kuna wambea utafikiri wanaungiwaga vifurushi. Wataanza kupiga simu. Mwenyekiti wa kitongoji akitile shasusho shahele. Utafikiri hana mbolea ndani za kupandia viazi, kumbe naye hana. Tunavyojadili maisha ya Mtanzania, ndugu zangu wanamtila, tuache mambo ya itikadi za vyama. Mmenielewa? Tunavyojadili hatima ya wanamtila, kwa sababu wote tumepigika, wote mbolea ni laki, tuungane. Tuache mambo ya vyama haya. Si bora hata t-shirt zetu nzuri 15,000, t-shirt zao za 3,500 tulaini. Vavika watu wa bure. Kaka yangu, mimi kuanzia leo ni mwanasheria wako na ukoo wako. Akuguse mtu aone. Kwanza hicho cheo chao wataanza kukitaka, wewe wakitaka waachie, babu omba shilingi ngapi? Mimi nakuwa mbunge mwezi wa 11. Wakwende.
Asante.
Jambo lingine hapa cha umeme, tunaomba tusaidie. Najua umepita. Inawezekana hata Mtila tunasema hatuwezi kupitisha, lakini kuna baadhi ya watu wanatupenda zaidi. Tunaomba wewe tukatekeleze.
Asante sana, umetaja barabara. Mbunge wenu hivi mnafuatiliaga vyombo vya habari? Mbunge wenu anamwambia Samia, Njombe hatukudai ila wewe ndo unatudai. Au hamjasikia hiyo? Alipokuja Samia hamkusikia? Si mlisikia? Atike wa rais uwe ndio watudai, yaani rais anawadai, mna hali mbaya sana. Ila nyinyi hamdai. Ameshindwa kuongelea hata hiyo barabara. Lakini jambo jingine umesema umeme. Hapa Mtila mna umeme hamna umeme? Mnao, lakini wangao, lakini kuna watu wameshindwa kuingiza kwenye nyumba zao. Si mlidanganywa umeme 27,000? Si ndio mlidanganywa? Niwaulize, kama kweli walivyosema umeme 27,000 kuingiza nyumbani kwako, kuna mwana, ingekuwa ni kauli ya ukweli, kuna mwananchi wa Mtila angeshindwa? Kuna mwananchi wa Mtila angeshindwa kuingiza umeme? Mmepigwa siasa. Tena aliyetamka ni rais mwenyewe enzi hizo Samia. Sasa hizi sio rais, ni mgombea. Si ndio alitamka umeme 27,000? Sikilizeni niwaambieni. Haya mambo unaweza ukafikiri hayawezekani. Hapa inatakiwa iwe lami. Frank ni shahidi. Nyinyi mko ndani ya halmashauri ya mji. Hivi mnajua nyinyi dunia inajua mko mjini au hamjui? Ina maana hizi barabara zilitakiwa ziwe lami. Ndio sheria ya halmashauri ya mji inavyotaka. Mji wowote lazima uwe na lami mitaa yote. Lazima uwe na umeme masaa 24. Lazima uwe na maji masaa 24. Pengine hata ulenga simlinalo. Hamna. Hata luketulo vikita himya hakiondi. I say. Pia nenda kamwambie mke wako mkubwa, kamwambie mke wako mdogo, kamwambie bibi yako, kamwambie hata mchepuko kwamba tunaenda na Sigrada. Kama unataka nikuoe, mpigie kura Sigrada. Nenda kasema hivyo. Na wanawake wanapotamani kuolewa na hivi maisha magumu, atanipigia. Ukimpa hilo sharti, atanipigia kura. Tuliopo hapa, kila mwanamtila waliopo hapa akiomba kura kwa watu watano tu, Sigrada ameshinda. Huo ndio ukweli. Brother, umesema utapeleka injili mpaka kwa dada yangu. Nenda kapiga injili pale, wote waokoke brother. Na mimi nitaendelea kupiga injili. Umenielewa? Asante sana. Mwenye swali jingine? Kama mmemaliza maswali, mimi nirudi tena kwenu. Naombeni mnipigie kura. Mtaona pale jina Sigrada Mligo. Naombeni mnipigie kura. Na nina mgombea wangu wa urais anaitwa Salum Mwalimu. Alishawahi kuwa mgombea mwenza na Tundu Lissu mwaka 2020. Tundu Lissu wakati anagombea urais, yeye ndo alikuwa makamu wa rais wa Tundu Lissu. Leo anagombea urais. Kijana mdogo, yeye anajiita kijana wa Masela. Anaamini katika vijana kumpambania na kumpigia kura. Niwaombe sana hawa waliopandisha kodi za mbolea, waliopandisha vifaa vya ujenzi, vijana mpaka mnashindwa kujenga, mmebaki mmejibanza kwa wazazi wenu. Pigeni chini tarehe 29. Mungu awabariki sana. Saa hizi vijana wanazuga wanatafuta vyumba vya kupanga. Tangu lini vijijini tulikuwa tunapanga? Mnashindwa kujenga nyumba kwa sababu vifaa vya ujenzi ni gharama. Na hata waliojenga finishing zinawasumbua miaka mitatu mpaka fashion ya nyumba imeisha. Miaka mitatu humalizi, unanunua mfuko mmoja unakarabati unatulia. Mwakani unanunua mfuko mwingine unakarabati, mpaka fashion ya nyumba yako imeisha, nyumba hujamaliza finishing. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.